Angaliza tu mwenyewe, ili shimo lilianza taratibu kabisa. Kwa wale ambao wanaifahamu Kigogo, Ishinde, Same, Kilimanjaro, ni shimo ambalo lilianza kwa udogo sana, taratibu sana. Naye kuletea dokumentari hii kama ambavyo unaona ni mimi mwandishi mbunifu, mwandishi mdadisi Raphael Mbonea Mrutu. Bwana we, tumekuja hivi tena. Kama wewe unaona unaweza kusapoti swala zima la mazingira, hebu support tupande miti ya kutosha kabisa kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi katika maeneo haya ya Same Kilimanjaro. Tunaona kabisa ni asubuhi njema leo, asubuhi ya tafshishi nyingi, na hili ni wingu ambalo limeshuka kwenye mlima, lakini linashindwa kutengeneza mvua kwa sababu tayari wingu hili lina hakuna miti. Kwa hiyo ili wingu lingekuwa kuna ona wingu hilo safi kabisa, ingekuwa kuna miti ya kutosha, hilo wingu lingebadilika, lingekuwa ni mvua kubwa tu. Lakini sasa linashindwa kutengeneza mvua kwa sababu hakuna miti ya kufanya traction ya mvua. Kwa hiyo hebu tuwaze mimi na wewe namna ya kunusuru hili. Tupigie kwa 0679 47 54 71. Tuma pia mchango wako, alafu unaweza kutupigia tukakupa na CRDB namba ya akaunti yetu ya benki. Tunahitaji zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya kutengeneza miti mingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kata ya Njoro inakuwa ya kijani, lakini pia tuna conserve mmomonyoko wa ardhi. Bwana, sisi tumeamua kwenda field na tumeshaanza kupanda miti, baadhi ya miti kama ambavyo nimeshakuambia pale mwanzoni, na tunaendelea, tuko field, tunaendelea na tunamwamini Mungu kwamba tunaweza tukafika mbali. Hebu tufanye kama mshale kwa mwindaji. Maandiko yanasema mtoto ni kama mshale kwa mwindaji. Hebu tufanye mshale uende mbali sana, hebu uende mbali sana. Tunahitaji zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya kununua vitendea kazi, kwa ajili ya kuhakikisha tunaandaa bonge la kitalu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazalisha miti mingi sana, miti mingi sana. Nawashukuru sana mnaofuatilia, endelea kucomment, endelea kushare, endelea kulike na endelea kutusupport ili tuweze kufanikiwa barabara kabisa.